Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi zetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 8 tulipoishia, tulikuwa tumeshambaini kwamba yule mtu aliyekuwa anawasiliana na waasi kule msituni wamfuatilie Elizabeth wapate kile kitabu, na kumbe alikuwa ni Babu Kidevu. Na tunajua kabisa Babu Kidevu alikuwa karibu na mtoto Elizabeth kutokea miaka mingi iliyopita mpaka sasa amekuwa ni mtu mzima, na alikuwa ni babu mzuri na kama ndugu yake kabisa. Sasa alikuwa na mpango gani tena hapa amegeuka? Karibu sana, hii ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix. Saa 12 kamili kijana Victor Lukengelo alishtuliwa na msichana mrembo aliyelala pembeni yake ndani ya chumba kimoja tulivu kabisa cha nyumbani Village Lodge. Wote walikuwa uchi wa mnyama kabisa. Ilikuwa inaonyesha kwamba usiku uliopita kulikuwa na kazi nzito mle ndani. Baby, pokea simu basi, ilikuwa naita muda mrefu. Lukengelo ambaye huyu alikuwa bado na kilevi kimemtawala kichwani mwake asubuhi hii, akaichukua simu yake na kisha kupokea na kisha alianza kuzungumza. Hello mheshimiwa, samahani nilikuwa naoga, alizungumza pale bwana Lukengelo akiwa analazimisha sauti yake iwe ya mtu ambaye alikuwa ameamka muda mrefu hivi. Okay, sasa safi sana bwana Lukengelo. Usichoke kijana, sawa? Siku zote dalili ya ulaini ni ugumu. Fanya haraka uondoke, kumbuka maelekezo sawa sawa, alizungumza pale bwana mwenyekiti. Wakakubaliana vile Lukengelo waondoke haraka, na itu mara baada ya kukata simu sasa aliingia bafuni akajimwagia maji kusudi aondoke kwenda kujaribu kumpata mchumba wake Dr. Elizabeth ambaye siku ya pili leo analala msituni, anakoswa koswa tu na risasi. Kiukweli kama kuna watu walikuwa wanakosa usingizi basi walikuwa ni wazazi wa Joseph Kisona. Walikuwa wanahesabia kwamba kijana wao hakuwa na bahati kabisa, yani amerudi tu kutokea safari ngumu ya huko vitani Sierra Leone, badala ya kupumzika na kufurahia na kula maisha, sasa tena nakutana na mkasa mwingine tena wa hatari zaidi ambao huwa unamlaza msituni kwa siku mbili mfululizo. Ilizidi kuwa umaroho zaidi wanapokumbuka kwamba chanzo ni binti wa mzee Kazembe ambaye yeye na familia yake wamekosa shukurani kabisa, licha ya kushinda kwenye TV na redio wakifuatilia habari na kulala saa 8 za usiku, lakini mida hii ya saa 12 walikuwa macho bado, japo hawakunyanyuka kitandani, tofauti na mzee Kazembe pamoja na mke wake ambao hawa pia waliamka mapema kabisa, lakini kwa shauku ya kihoro ambacho alikuwa nacho kutokana na furaha ya mambo ambayo alikuwa anamkuta kijana wa jirani yao Joseph, ambaye huyu alikuwa anajifanya kwamba alikuwa na roho nzuri na kumsanifu binti yao kwamba alikuwa anamfungulia biashara na kumtafutia sehemu ya kukaa nzuri, kitu ambacho wao walikuwa na tafsiri kama ilikuwa ni kejeli tu na dhihaka. Mida hii sasa wawili hawa walikuwa wameshaamka, tofauti na Semeni mwenyewe ambaye huyu alikuwa nyumbani kwake Mahenge na binti yake Jennifer. Yeye alikuwa bado amelala tu, kwa sababu hata akiamka mapema hakuwa na kitu chochote ambacho anaweza kufanya. Hakuwa na cha kupika wala cha kuchemsha. Sana sana angeamka tu saa 3 na kuanza kupasha kiporo cha wali ambacho kingemsaidia kama chakula cha mchana. Saa 1:30 za asubuhi, barabara ya pili inayotoka Mlete kwenda Matimila, mita 600 kutoka njia panda, lilionekana gari aina ya Land Rover Discover jeusi lilikuwa limesimama pembeni ya barabara hiyo, na vijana watatu wa Kiarabu walikuwa na silaha zao aina ya pistol ndani ya gari hiyo. Walikuwa wametulia tu wanatazama ndani ya kichaka ambako huko tunamwona Babu Kidevu alikuwa anatokea upande huu ambao walikuwa na utazama watu hawa. Vipi mzee, njia panda pana kitu gani hapa? Mbona umetuambia tusimame hapa? Aliuliza pale mmoja kati ya wale vijana ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva mara tu baada ya Babu Kidevu kuingia ndani ya gari na kukaa siti ya nyuma ya dereva. Nimeona kama kuna watu, alafu jana nimeona polisi wananitilia mashaka, alizungumza pale Babu Kidevu, na huko dereva wa lile gari alikuwa anageuza gari na kuondoa gari kuelekea kaskazini. Kiramane upande ule ndio unakwenda kuikuta barabara kuu ambayo hii ndio inakwenda mikoa ya Lindi na Mtwara. Itakuwa ni yale mashambulizi ambayo tuliyaona jana usiku yale mzee, alizungumza pale dereva wa gari hilo, na huko gari hili la kisasa lilikuwa limeshika moto na kutimua vumbi, lakini hawakutembea hata kilomita 10 kati ya 25.
Walifika Mlete kwenye barabara kuu, wakapishana Land Rover 110 ilikuwa spidi kali sana. Babu Kidevu aligeuza shingo kulitazama hili gari ambalo hili lilikuwa linayoyoma tu, ni kama aliweza kusoma namba za gari, na kisha aligeuka na kusema, yule ni mchumba wake na Elizabeth yule. Hapo sasa dereva alipunguza mwendo na kusimamisha gari. Ni muhimu tufuate yule jamaa, anaweza kutusaidia juu ya jambo hilo, kujua Elizabeth yuko wapi, pia na sisi tuweze kujua. Alizungumza vile dereva yule, na huku alikuwa anataka kugeuza gari. Hapana Mdori, haina haja. Mambo yataenda vizuri tu. Japo mpango umekuwa ni hatari sana mpaka najilaumu kuanzisha. Endesha gari na wahi kwa Sister Elizabeth. Alizungumza vile Babu Kidevu, na dereva Abdul aliweka gia nambari 1 na kuondoa gari, na safari ilikuwa inaendelea. Ni kweli kabisa yule ambaye walikuwa wamepishana naye pale barabarani alikuwa ni kijana Lukengelo, ambaye huyu alikuwa anaendesha gari kwa spidi kweli kweli kuelekea sehemu ambayo alikuwa anaamini kwamba mpango wa kumpata mchumba wake Elizabeth utakamilika. Muda wote akiwa njiani alikuwa anajaribu sana kupiga simu ya mchumba wake huyo, lakini bado simu hiyo haikuwa inapokelewa kabisa. Hata hivyo alizidi kuendesha gari na huku alikuwa anajaribu kupiga simu mara kwa mara. Kijana Lukengelo alipunguza mwendo mara tu baada ya kufika njia panda ya kwenda Mpinge na Matimila, na ile anapunguza mwendo tu aliwaona watu waliovalia sare chakavu za kijeshi walikuwa wanatokea vichakani na bunduki zao mikononi na mapanga yalikuwa viunoni. Walikuwa wametanda barabarani na kumsimamisha Bwana Lukengelo. Msichana mrembo Dr. Elizabeth Leonard Eric aliamshwa kutoka katika usingizi mzito uliosababishwa na uchovu wa jana na sauti ya mvumo wa simu kutoka ndani ya mkoba wake. Ilikuwa inasaidiana na milio mizuri ya ndege wakiwa wanasikika kutokea juu ya mti ule mkubwa. Ni kama walikuwa wanamsalimia hivi, na huku pua zake zilikuwa zinavuta harufu nzuri ya samaki na nyama ya kuchoma. Alikuwa anategemea kumwona kijana shujaa aliyejitolea maisha yake yote kwa ajili yake. Binti huyu alifumbua macho taratibu na kisha kutazama pembeni yake, lakini hakuweza kabisa kumwona Joseph. Zaidi alikuwa amelala juu ya jiwe na huku alikuwa ameegemea begi. Macho yake yalikutana na mwanga mzuri wa jua ambalo hili lilikuwa linatabasamu. Akanyanyuka na huku alikuwa anachukua begi na blanketi na kisha akaingiza mkono kwenye mkoba wake kutoa simu, na wakati ule ule sasa simu yake ilikuwa inaita. Alitoa na kisha kuangalia mpigaji alikuwa ni nani. Akaona kwamba kulikuwa na alama za simu ambazo hazikuwa zimepokelewa 1000 na SMS 700. Alifungua na huku alikuwa anatembea kutokea chini ya mti na kisha kufuata kuna kusikika harufu ile ya michomo ya mnyama. Japo alisikia viungo vya mwili wake vilikuwa vinamchonyota kwa maumivu ya uchovu, lakini bado alijikongoja tu na huku alikuwa anapekua simu yake. Kati ya zile miskolo nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, aliziona nyingi zilikuwa zinatoka kwa Babu Kidevu na sita zilikuwa zinatoka kwa mchumba wake Lukengelo, ikiwa ni ile ya mwisho pia nayo alikuwa amepigiwa na Bwana Lukengelo. Nitakupigia tu mpenzi wangu, najua kwamba unateseka sana kwa ajili yangu, alizungumza pale Elizabeth kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatazama muda kwenye simu yake. Ilikuwa ni saa 2:30 za asubuhi. Mara kaona maandishi alikuwa anatokeza kwenye simu kwamba betri iko low. Akairudisha simu ile kwenye mkoba wake na kisha kutazama sehemu ambayo alimwona Joseph alikuwa amesimama mbele ya moto uliokuwa umetandwa na samaki pamoja na nyama, na huku mkononi alikuwa ameshika samaki mmoja alikuwa anamtafuna. Yaani mimi sijawahi kabisa kuwa na mwanaume mshenzi kama wewe. Yaani umenyanyuka kimya kimya kabisa na kuja kula peke yako hapa, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaweka begi na blanketi chini kwenye mawe na kisha kaelekea mtoni na kunawa uso. Kigoba chake kilikuwa kwa pani vile vile. Akanawa haraka sana na kisha kusukutua meno yake na kisha akaenda pale ambapo alikuwepo Joseph na kuchukua samaki mmoja. Kumbe bado ni watamu ukiwa pasha moto. Alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaendelea tu kutafuna samaki. Dokta akiwa anatafuna samaki akamtazama Joseph. Vipi leo umegeuka kuwa bubu au? Aliuliza pale Dr. Elizabeth. Habari za asubuhi Dr. Eliza, alisalimia vile Joseph, na huko naye sasa alikuwa anamtazama Elizabeth ambaye huyu alidua maana kukumbuka kabisa kama kulikuwa na kusalimiana. Vipi mwili wako unaonaje? Haujachoka sana? Aliuliza vile tena Joseph. Hapo sasa Eliza alitazama chini na huko alikuwa anatabasamu. Nimechoka kidogo lakini haitanizuia kutembea, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huko alikuwa anapata picha fulani ya kwamba huyu kijana yupo makini sana na yeye. Samahani sana Joseph, sikuweza kuwaza kwamba tunahitaji kusalimiana kabla ya kuzungumza, alizungumza pale tena Dr. Elizabeth kwa sauti ya upole zaidi. Sidhani kama nastahili kuomba msamaha kama hivyo.
Nadhani ni kwa sababu tu tumelala pamoja na kuamka pamoja ndio maana umeona kwamba haina haja ya kusalimiana. Alizungumza pale Joseph na wao wakaendelea tu kula samaki. Dakika chache baadaye walisikia mvumo wa simu ya Elizabeth kutokea kwenye mkoba wake. Hapo sasa Elizabeth alitoa simu yake na kisha kuitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni Lukengelo bwana. Akapokea simu ile haraka. Hello Victor, vipi, uko wapi baba? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa furaha, na huko Joseph ambaye huyu hakusikia upande wa pili alikuwa anamtazama tu. Mara Dr. Elizabeth alionekana kubadilika sura na kuwa sura ya mshangao. Alitoa simu sikioni na kisha kuitazama kuhakikisha kama kweli namba ile ilikuwa ni ya mpenzi wake Victor Lukengelo. Alipohakikisha kwamba kweli alikuwa ni Victor, alibonyeza loudspeaker na sasa hata Joseph akawa anasikia sauti ya kicheko cha kiume kutoka kwenye simu ile. Oh, Dr. Elizabeth, mchezo wa kombolela umekwisha sasa. Sidhani kama kuna haja ya kutusumbua tena. Hebu msalimie mchumba wako mara moja na kisha nakupatia maagizo. Ilisikika sauti ile mbaya ya kuogofya kwenye simu ile. Eliza aligeuza macho kumtazama Joseph ambaye huyu alikuwa anamsogelea pale ambapo alikuwepo na kuichukua simu ile. Eliza, umenikamata washenzi hao. Mnaniumiza jamani. Alikuwa anasikika Bwana Lukengelo kwa sauti ambayo iliambatana na maumivu makali. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anateseka pale alipo. Elizabeth alianza kuangua kilio cha chini chini na huku alikuwa anajiegemeza kifuani kwa Joseph na huku alikuwa anamsikiliza Lukengelo vile ambavyo alikuwa anazungumza kwenye simu. Eliza, sikiliza sasa. We ni bora uniache kabisa mimi nife, lakini usiwapatie kabisa wanachotaka. Ilisikika tena sauti ya kulalamika ya Bwana Lukengelo na huku alikuwa anafuatiwa na sauti kama ya kofi zito likitua kwenye mwili wake hivi. Mwacheni jamani, alizungumza vile Eliza kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio, na sasa Bwana Lukengelo hakusikika tena. Zaidi ilisikika ile sauti nzito mbaya ya mwanzo. Sasa sikiliza dokta, niko hapa na huyo fala wako ambaye anakesha kukutafuta wewe kila siku, na ukikaidi haya ambayo nakueleza hapa na mchinja. Niletee kitabu cha kanuni sasa hivi. Fuata barabara ambayo inakwenda Matimila, utakuta daraja la mto Lipupuma upande wa kushoto mita 300. Mwambie huyo mwenzako asijaribu kabisa kufanya ujanja wowote ule. Ilimaliza kuzungumza sauti ile na simu ilikatwa pale pale. Hapo sasa Dr. Elizabeth alianza kulia kwa sauti ya chini na huku alikuwa anauficha uso wake kwenye kifua cha Joseph ambaye huyu alitulia kidogo na huku alikuwa anaitazama tu ile simu mkononi mwake. Ni kama alikuwa anatafakari jambo fulani hivi Dr. Elizabeth. Jamani, Lukengelo anakufa kwa ajili ya... Alikuwa anazungumza vile Elizabeth akiwa anaendelea kulia tu, lakini ghafla Bwana Joseph alianza kucheka. Kilikuwa ni kicheko kikubwa mno kilichomfanya Elizabeth aache kulia na kumtazama Joseph kwa mshangao. Na huku alikuwa anajitoa kwenye kifua chake kijana huyu ambaye hakujua kabisa alikuwa anashika kitu gani wakati mpenzi wake alikuwa kwenye matatizo. Unaona ni vizuri kucheka, si ndio manake wakati mwenzako yupo kwenye matatizo? Alikuuliza pale Dr. Elizabeth kwa mshangao, lakini Joseph aliendelea tu kucheka kiasi cha kumfanya hata Dr. Elizabeth naye acheke kidogo. Baada ya muda kidogo sasa Joseph alitulia na kumtazama Eliza. Yaani kumbe ukilia ndo unazidi kuwa mzuri eh? Alizungumza pale Joseph kwa sauti ambayo usingedhani kabisa kama alikuwa anacheka. Dr. Eliza alicheka kidogo. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilionyesha wazi kilikuwa kimemponyeka kutokea kwenye machungu hivi. Yaani wewe mimi mwenzako nipo kwenye matatizo au unaongea upuuzi tu alafu unacheka? Alizungumza pale Dr. Elizabeth na kwa alikuwa anampiga kikofi fulani cha bega kijana Joseph. Kwani ambao unazungumza mimi ni upuuzi? Alizungumza pale Joseph ambaye alikuwa anaelekea mtoni sasa. Eliza alimtazama kwa macho ya mshangao. Hivi ni kwa nini huyu mpuuzi achukulie uzito wa kukamatwa kwa Lukengelo? Ama ndo kusema kwamba anatamani afe ili kusudi mimi niwe na yeye? Alikuwa anawaza vile Dr. Elizabeth na huko alikuwa anamfuata Joseph kule mtoni ambako alikuwa ananawa mikono. Joseph, basi naomba nipeleke nikawapatia hiki kitabu kusudi mpenzi wangu apone. Nitakulipa kiasi chochote cha pesa, ikiwezekana hata mishahara yangu yote ya miezi 3 ama 4 nitakupatia tu. Alizungumza pale Dr. Elizabeth kwa sauti tulivu ya kubembeleza, lakini Joseph hakujibu kitu, aliendelea kunawa tu. Joseph, mbona sasa umekuwa hivyo? Ni kweli hauko tayari Lukengelo afe wakati tunaweza kuwapelekea hiki kitabu jamani? Joseph, mbona sasa umekuwa hivyo? Ama ni kweli uko tayari Lukengelo afe na wakati tunaweza kuwapelekea hiki kitabu na kumwokoa Lukengelo?
Alizungumza pale Elizabeth, na safari hii ilikuwa ni kwa sauti ya ukali iliyokuwa na machungu mengi sana ndani yake, lakini bado Joseph ni kama hakuonyesha kujali. Zaidi alimaliza kunawa na kisha kujifuta mikono yake kwenye nguo zake, na kisha alimgeukia Elizabeth na kumtazama usoni. Eliza alishangaa kweli kweli kuona uso wa Joseph ulikuwa anamtazama kwa macho ya huruma sana. Eliza, una muda gani na huyo mchumba wako? Aliuliza pale Joseph kwa utulivu kabisa, na kwa alikuwa anamtazama mwanamke huyo. Ni kama miaka miwili hivi, alijibu vile haraka sana Dr. Elizabeth Leonard. Okay, sawa. Sasa kwa hivyo na yeye ni mtu ambaye alikuwepo shirikani kutokea utotoni? Aliuliza pale Joseph, na huko alikuwa anaanza kutembea kulifuata begi lake pale ambapo alikuwa ameliacha Dr. Eliza pamoja na blanketi dogo. Hapana, tulikutana kipindi hicho hicho ambacho tulichoanza uchumba. Nilimfahamu kwa sababu alikuwa ni dereva wa Mheshimiwa Ntandara. Wakati huo sasa wawili hawa walikuwa wameshafika kwenye ile begi. Mheshimiwa? Kwa nini anaitwa mheshimiwa? Ni mheshimiwa wa nini? Aliuliza pale Joseph kwa sauti ya mshangao. Kwani wewe hujawahi kabisa kumsikia huyo mzee? Labda kwa kuwa miaka hivi karibuni hukai hapa mkoani. Alizungumza pale Dr. Elizabeth na kumweleza Joseph mahusiano yake na mzee Ntandara kwamba ni mwanasiasa mkubwa sana hapa mkoani na pia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa baba yake, na kwa sasa ndiye anamchukulia kama babake mzazi. Mimi siwapende kabisa wanasiasa, na huyo mzee hawezi kuwa kama babako kabisa. Ni baba gani asiyeweza kumpigia simu mtoto wake katika matatizo makubwa kama haya siku zote? Alizungumza pale Joseph kwa hasira, na kwa alikuwa anachomwa kisu chake kutokea kiunoni kwenye kifuko chake. Hiyo sio sababu kabisa Joseph. Lazima nawasiliana na Victor. Alizungumza pale Elizabeth kwa sauti kali pia, na kwa alikuwa anaendelea kuzungumza. Sio ajabu kwangu bwana, hata babangu kutoka matoweka sijui lolote kuhusu yeye. Joseph ambaye alishika kisu mkono wa kulia na kuiweka silaha yake mkono wa kushoto, alianza kufungua kitako cha ile SMG, akazungumza bila kumtazama Eliza. Amini kwamba babako yupo hai, na babako huyo ndiye unawasiliana naye kila siku mara kwa mara. Pengine wewe ndio hujui kama unawasiliana na babako. Alizungumza vile Joseph safari hii kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anaendelea kufungua kitako cha bunduki yake. Hapo sasa Eliza alitulia kidogo na kisha kumtazama Joseph ambaye huyu mara baada ya kumaliza kufungua kile kitako akakiweka kwenye begi, na kisha alichukua ile bunduki ambayo kwa sasa ilikuwa ni fupi na kuiweka kwenye fuko kubwa la nyuma la begi lake. Kwa hivyo sasa Joseph, unanipeleka ama niende tu mimi mwenyewe? Aliuliza pale Dr. Elizabeth kwa sauti ya chini iliyojaa unyonge. Joseph akainua uso wake na kisha kumtazama Elizabeth, na kwa alikuwa anaacha tabasamu jepesi kabisa. Mimi na wewe lengo letu ni moja, na tunatakiwa kuwa kitu kimoja kuanzia sasa mpaka mwisho. Hapo sasa Elizabeth akamrukia Joseph na kumkumbatia kwa nguvu. Asante sana Jose, nakushukuru sana, alizungumza pale Elizabeth, na kwa alikuwa amemkumbatia Joseph Kisona kwa nguvu. Lakini pia kumbuka kwamba lengo la maadui ni moja, ni kupata hicho kitabu na sio sisi. Kwa hivyo tunakwenda na kifo mkononi. Alizungumza pale Joseph, na kueleza alikuwa bado amemkumbatia tu na maziwa yake alikuwa anasumbua kifua chake, na huku pumzi za binti huyu ambaye hajapiga mswaki kwa siku mbili zilikuwa zinapekenya shingoni kwa Joseph. Sasa Joseph alikuwa anahisi dudu yake alikuwa anaanza kusimama kwa fujo kweli kweli na kumgusa Dr. Elizabeth maeneo ya tumbo. Hapo sasa alimuona Dr. Elizabeth alikuwa anashtuka na kujitoa kwake, na kisha alimtandika kofi moja kali sana la shavuni. Mshenzi wewe, umeshasimamisha tayari, alizungumza pale Elizabeth kwa hasira, na alikuwa anamtazama Joseph ambaye huyu alikuwa amejishika shavu na alikuwa anamtazama tu Eliza kwa mshangao. Joseph alitumia sekunde kadhaa na kisha alianza kutabasamu. Kweli wewe ni daktari. Haya, nenda kakojoe sasa kisha tuanze safari, alizungumza pale Joseph, na alikuwa anamtazama tu Elizabeth ambaye huyu alikuwa anaitazama dudu ya Joseph na kuona ilikuwa imekaa sawa. Hapo Elizabeth alitoa kimkoba chake kwa pani na kumpatia Joseph, naye alipokea pale pale. Umejuaje kwanza kama mkojo umenibana? Aliuliza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaanza kutembea kutoka nje kabisa ya mto. Haujakujua kutoka umeamka. Usije ukajikojolea mbele ya maadui ikawa ni balaa, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anafungua begi lake kwenye mfuko mdogo wa pembeni na kisha kutoa diari yake, akaikagua kidogo na kisha alichana karatasi mbili ambazo alikuwa ameshaziandika Na huku alikuwa anamtazama Dr. Eliza ambaye huyu wakati ule alikuwa anaelekea juu kidogo kwenye kichaka chenye nyasi ndefu na kuchuchumaa. Josefu akatumia muda ule sasa kufungua mkoba wa Dr. Elizabeth. Alitoa bahasha ya kaki iliyokuwa na kitabu chenye kanuni na kisha akakitazama na kutabasamu. Sister Elizabeth ndio kwanza leo alikuwa anapata taarifa ya kutoweka kwa Dr. Elizabeth, mtoto wa Dr. Leonardi na mzee Kidevu. Mbona nimechelewa sana kupata hizi taarifa jamani? Aliuliza pale Sister Elizabeth kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anatazama polisi waliopo mbele yake ndani ya ofisi ile pale shirikani. Ndio hivyo sister, lakini juhudi zinafanyika na katika juhudi hizo tumekuja tuweze kusaidiwa jambo moja. Alizungumza pale polisi mmoja kati ya watatu waliokuwa mbele yake. Mmoja alikuwa ni polisi wa kiume mwenye nyota tatu na wawili walikuwa ni polisi wa kike, mmoja alikuwa na nyota moja na mwingine hakuwa na alama yoyote ile. Hakuna tatizo kabisa afande, mimi nitawasaidia kwa uwezo wangu wote. Alizungumzia pale Sister Elizabeth na huku alikuwa anajiweka sawa. Kuna huyu mtu ambaye anaitwa Babu Kidevu, inasemekana kwamba alikaa hapa kwa miaka zaidi ya 18. Ndipo sasa alipohamia Bithiri hospitali. Je, mlimwajiri hapa kwa jina gani na mdhamini wake alikuwa ni nani? Aliuliza pale polisi mwenye nyota tatu, na huku wote watatu walikuwa wameshika kalamu na vijitabu vya kumbukumbu na notebook tayari kwa ajili ya kuandika kile ambacho atajibu Sister Elizabeth. Kidevu hapa sisi hatukumwajiri, lakini alikuwa anajitolea tu kufanya usafi na sisi tukampatia sehemu ya kulala na chakula pia mpaka alipopata ajira huko kijijini. Ndipo alipoondoka mahali hapa. Alijibu vile Sister Elizabeth, na wale polisi wakaandika na kuendelea kuuliza maswali mengine mengi ambayo haya hayakuwapatia ufumbuzi wala majibu waliokuwa wanatarajia kwamba yangewapatia mwanga wa uchunguzi wao. Polisi nao sasa mara baada ya kuona kwamba walikuwa wamemaliza maswali, waliondoka zao wakiwa na mwasha Elizabeth alikuwa anapiga simu ambayo hii haikuita sana, ilipokelewa pale pale. Wewe umeweza kufanikiwa kwa 75% lakini unakuja kuharibu mwishoni, alizungumza pale Sister Elizabeth kwa sauti iliyokuwa imekemia kidogo, lakini likasikika neno moja tu kutokea upande wa pili. Niko njiani nakuja. Huyu sister alikuwa anazungumza na nani? Na je, sister naye alikuwa anajua mpango mzima? Tuendelee kuwemo katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi. Na kule nje sasa, wale polisi mara baada ya kutoka nje ya geti walitembea mita kama 100 na kupishana na Land Rover Discover ya bei mbaya sana. Ilikuwa na maana kwamba lilikuwa ni gari la kisasa ambalo hili tuliliona kule karibu na njia panda alikuwa amepanda Babu Kidevu, na ndilo hili lilikuwa linakuja huku ambao walikuwa wametoka wao. Watu walikuwa wametulia tu kwenye vyombo vyao vya kusikilizia habari wakiwa wanasikiliza tamko la Mheshimiwa Ntandala mara baada ya masaa 24 kupita. Wakati mwenye TV alikuwa anatazama moja kwa moja, mwenye redio pia alikuwa anasikiliza taarifa hiyo moja kwa moja. Kwa hili hatutakaa kimya kabisa, maana watu wanazidi kuuawa. Tutaitisha maandamano Songea mjini yote, kwa sababu haiwezekani polisi wanaweza kutupiga sisi ambao hatuna silaha na kuwashindwa hao wenye silaha wenzao. Kijana wetu Dr. Elizabeth leo siku ya pili hajulikani alipo. Kama hao polisi sio wanahusika, kwa nini hawafanyi juhudi za kumpata? Ilisikika sauti kali yenye uchungu mwingi ya mwenyekiti Bwana Tandara. Wananchi wenzangu, sasa naomba tusikae kimya kabisa kwa ajili ya hili. Lazima tuandamane mpaka kwa RPC atueleze walipompeleka dokta wetu ambaye watu wengi wamekwama pale Mpingi, wanamsubiria yeye kusudi akawasaidia kwa ajili ya kupata matibabu. Kiukweli, kwa aliyebahatika kusikiliza ama kumtazama mwenyekiti Ntandara wakati anazungumza hayo yote, ungesema kabisa kwamba Dr. Elizabeth na mwanae wa damu kabisa pengine. Sasa basi, naomba wananchi wote ambao ndugu zao ama marafiki zao, madaktari, majirani, wananchi walioguswa na hii, kesho mapema tukutane kwenye viwanja vya Majimaji, tuanze safari ya kuelekea mkoani tukamwone RPC atupatie majibu yaliyokamilika juu ya sakata hili. Alimaliza vile mwenyekiti kwa sauti kali iliyokuwa inaonyesha msisitizo. Wakati ule ule sasa nyumbani kwa kina Joseph Kisona palikuwa kama kuna matanga hivi. Licha ya majirani ambao walikuwa wanaifahamu vizuri ile familia na kusikia hali hiyo na kwa kijana wa jirani yao hakuhusika kabisa katika ushambuliaji kama ilivyokuwa imesikika mwanzo, bali ni mmoja kati ya watu waliotoweka walikuwa ndani ya nyumba ya jirani yao Bwana Kisona wakitazama tu TV. Walikuwa wanafuatilia hotuba ya mwenyekiti wa chama hiki cha upinzani mkoa wa Ruvuma Ambayo hii ilikuwa inaendelea tu kusikika hewani pamoja na kuwepo kwa mazungumzo ya utani ambayo haya yalikuwa yanaendelea tu mara kwa mara mle ndani, na watu walikuwa wanacheka na kujilewaza tu. Lakini kwa wazazi hawa haikuwa ni rahisi kabisa kusahau machungu ya kijana wao ambayo haya walikuwa nayo, na mbaya zaidi simu yake haikuwa inapatikana kabisa siku zote ambazo alikuwa hayupo. Wakati huo sasa jirani zao walikuwa wameenda kumtazama mkwe wao ambaye huyu alikuwa hospitali, Bwana John Bosco King. Huyu alikuwa anakamilisha sasa utaratibu wa kuondoka pale hospitali na pesa za matibabu ili mlazimu Mama Semeni na Baba Semeni kuchukua akiba zao za pesa kutoka kwenye biashara zao na kwenda kulipia matibabu ya mkwe wao, wakiamini kwamba pesa hizo zitarudi tu, zitarudi mara baada ya Joseph kukamatwa. Muda wote mioyo yao ilikuwa kwatu kabisa kama kiatu kipya cha harusi kwa furaha ambayo walikuwa nayo. Saa 4 na dakika kama 10 hivi Land Rover Discover jeusi liliingia kwenye shirika na kusimama kwenye maegesho ya magari hapo. Alishuka Babu Kidevu peke yake na kuelekea kwenye ofisi ya Sister Elizabeth. Aliwaacha wale vijana watatu wa Kiarabu ndani ya gari vile vile. Una hatari sana wewe. Kwa nini umefanya jambo la kipuzi kama hili? Aliuliza pale Sister Elizabeth, na huku alikuwa anamtazama Babu Kidevu kwa macho ya kumsuta hivi. Lakini ilikuwa ni lazima nifanye hivi sister, unajua eh? Alizungumza pale Babu Kidevu kwa sauti ya chini iliyoonyesha huzuni na kukata tamaa hivi. Hata sijui Eliza atanielewa vipi wapo atatoka salama huko polini. Alizungumza pale Babu Kidevu kwa unyonge zaidi na huku alikuwa anatazama chini. Sister Elizabeth alimtazama Babu Kidevu na kisha kushusha pumzi nzito. Unajua kwamba hii ni hatari kubwa sana eh? Unadhani hata huko polini atatokaje sasa? Alizungumza pale Sister Elizabeth akionyesha huzuni kubwa pia. Kule porini upo na kijana mmoja ambaye anamsaidia. Ni askari wa jeshi la ulinzi ambaye alikuja kutibiwa usiku wa tukio. Alizungumza vile Babu Kidevu. Karibu na kwenye himaya ya kikundi cha waasi chini ya King Richard, ilisikika sauti ya King Richard Sematore. Ilikuwa ni mara baada ya wageni wao kuwasili na ilikuwa ni saa 4:30. Dr. Elizabeth Leonard pamoja na kijana Joseph Kisona walikuwa wanaingia sehemu ambayo walikuwa wameelekezwa na wenyeji wao wa Ihumbi chini ya kiongozi wa King Richard. Eliza alikuwa mbele ya kijana Joseph Kisona. Walisimama umbali wa mita kama 20 mbele ya askari watano ambao hawa walikuwa wamesimama na silaha zao wakiwa na mzunguka mkubwa wao ambaye huyu alikuwa amesimama jirani kabisa na mwanamke mmoja mkomavu kidogo. Wote walikuwa wamevaa sare za kijeshi na kutimiza idadi ya watu 7, na huku yule ambaye alikuwa amekaa na msichana wakiwa wamevalia sare mpya kidogo tofauti na wale wengine. Alikuwa ameshika panga akilitazamisha chini ambapo lilikuwa linagusa mgongo wa kijana Lukengelo ambaye huyu alikuwa hoi sana bintabani, ametapakaa damu nyingi sana kwenye nguo zake. Eliza, usiwape. Mimi bora nife tu, alizungumza pale Lukengelo akiwa anaonyesha kwamba bado alikuwa na nguvu zake vizuri tu. Jamani Victor, alizungumza pale Dr. Elizabeth kwa sauti ya kilio na alikuwa anataka kukimbilia pale ambapo alikuwa amelala Victor Lukengelo, lakini haraka sana Joseph alimdaka na kisha kumvutia kwake na kisha kumnongoneza. Kumbuka hapa tupo kifo mkononi. Kumbuka kwamba nilikwambia ukae mbele yangu. Elizabeth alitulia kidogo na huku alikuwa anasikia kicheko cha kejeli kutoka kwa yule jamaa mwenye panga mkononi. Safi sana kijana. Na kumbe nafahamu utaratibu eh? Haya, toa kitabu mchukue huyo mpuzi wenu sasa, alizungumza pale King Richard. Hapo sasa Dr. Elizabeth aligeuza shingo na kumtazama Joseph kwa macho ya kuuliza, nikiache kiende kitabu? Joseph alimwonyesha ishara kwamba kitoe tu. Hapo sasa kwa huzuni na unyonge mkubwa sana Dr. Elizabeth aliingiza mkono kwenye mkoba wake, alitoa kibasha cha kaki ambacho kilikuwa kimetuna vizuri kabisa. Alitaka kupiga hatua kukipeleka, lakini Joseph akamzuia pale pale. Eliza, unahitaji kuwa mtulivu. Bado hujagundua tu hilo, alinong'ona vile Joseph. Hapo sasa Eliza alishtuka kidogo bila kuelewa kwamba mwenzake alikuwa amegundua kitu gani. Kitoe kitabu kwenye bahasha, alizungumza vile King Rich. Na hapo sasa Elizabeth alikitoa kile kitabu chenye jarada gumu la kijani, ukikirudisha kwenye bahasha na kisha sogea hatua 5 mbele yako na ukiweke chini. Elizabeth alimtazama Joseph Kisona ambaye huyu muda mwingi alikuwa anatazama tu kulizunguka eneo lote na huku alikuwa anaonekana kuhesabia. Joseph alimwonyesha ishara ya kukubali. Hapo sasa Dr. Elizabeth alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa na kwa alikuwa anaanza kusogea hatua 5 mbele. Wakati ule wote sasa bwana Joseph alikuwa anapepesa macho pande zote za eneo hilo la mwinuko Lilikuwa limezungukwa na bonde refu kiasi kwa pande zote tatu, kasoro huku alikotokea wao tu, na miti mirefu ilikuwa inaonekana kwenye bonde hilo. Elizabeth aliweka kile kibasha chenye kitabu cha kanuni na kurudi nyuma ambapo alikuwa amesimama Joseph. Mwachieni basi, alizungumza pale Elizabeth, na huku alikuwa anawatazama wababe wa kivita hawa. 15 20. Elizabeth alisikia maneno hayo ya Joseph, lakini hakuelewa kabisa Joseph alikuwa anamaanisha kitu gani. Ghafla King Rich na askari wake pamoja na Queen Kate walianza kucheka kwa kejeli kweli kweli, na huyu kamanda wa kike alikuwa anasogea mbele na kukiokota kile kibasha. 15 20 ndio nini? Kicheko kiliendelea tu na kuwafanya kina Elizabeth washangae, lakini kilichoshangaza zaidi ni kitendo kilichofuatia pale mara baada ya King Rich kukipokea kile kijibasha chenye kitabu. Alichoma bastora kiunoni mwake na kisha kupiga risasi juu. Pale pale wote sasa waliacha kucheka na wakaonekana askari walikuwa wanatokea kwenye ile korongo, waliibukia juu, wengi walikuwa na silaha zao. Walikwenda na kusimama pale ambapo alikuwa amesimama King Rich na wale askari watano. Aya kijana, kazi yako imeisha na usimame juu, alizungumza pale King Rich. Na hapo Elizabeth alitabasamu kwa kumuona mchumba wake Victor Lukengelo akiwa anainuka na kwa alikuwa anaachia tabasamu pana. Sipendi kabisa mimi wanasiasa, alizungumza pale Joseph kwa nguvu na kumshangaza Dr. Elizabeth ambaye huyu aligeuka na kisha kumtazama Joseph ambaye huyu alikuwa ameacha tabasamu la uchovu kama lilikuwa linasema kazi bure. Na huku alikuwa anatazama mbele hivi. Eliza alimuonea huruma kijana huyu akijua na wivu ambao ulikuwa unamsumbua. Lakini Eliza akiwa bado tu anamtazama Joseph akitafuta neno la kumwambia, alishangaa kumwona Joseph alikuwa anamtazama na kumwambia, fuata maelezo yangu. Eliza alishangaa kweli kweli na kutazama mbele. Alimwona mpenzi wake Victor Lukengelo ambaye huyu alikuwa ametawaliwa na tabasamu la ushindi akiwa anavua lile shati ambalo hili lilikuwa limeloa damu, akalitupa pembeni na kubaki na t-shirt nyingine nyeusi. Alikuwa anaonekana kwamba ni mzima wa afya kabisa. Elizabeth Leonard akadua na kumtazama Joseph ambaye huyu alimuona bado alikuwa na tabasamu vile vile tu. Fikisha mzigo salama na utuache sisi kazi yetu ya kuwaua washenzi. Wamepoteza wenzetu wengi sana, alisikika King Rich, na Eliza aligeuka na kisha kutazama mbele. Alimuona King Richard alikuwa anampatia Lukengelo kile kibasha. Lukengelo alipokea kile kibasha. Victor, unanifanyia nini? Alizungumza pale Elizabeth kwa sauti kali iliyokuwa na machungu iliyoambatana na kilio. Na huku alikuwa anamtazama mchumba wake kijana Lukengelo ambaye huyu alimtazama kwa dharau na macho yao yaligongana pale pale. Na kumbe kijana Lukengelo alikuwa anamsaliti mpenzi wake Elizabeth. Unadhani kuna mjinga anaweza kusubiria kitumbua miaka miwili mizima? Mpumbavu mkubwa wewe. Namshukuru sana huyo fala kwa kukuleta hapa mapema kusudi nijilio vyangu kabla hujafa. Maneno hayo yaliuchoma sana moyo wa Dr. Elizabeth ambaye huyu alimwona Victor alikuwa anamalizia kuzungumza na kumtazama King Rich. Mimi nilikuwa na ombi moja bwana Rich. Kabla hujamuua huyo mwanamke kuna kitu alichonitunzia miaka yote. Nataka nifaidi kwanza kabla hajafa, alizungumza pale Victor Lukengelo. Sawa, wewe endelea tu, wakati huyo mwenzake tunampiga risasi. Ukimaliza tutamuua pia, wala mna tatizo, alizungumza pale King Rich, na kisha zilifuatia kelele nyingi sana kutokea kwa askari. Akimaliza na mimi nataka na mimi na, yani kila mmoja alikuwa anataka kufanya mapenzi na binti huyo chotara wa Kiarabu. Mara ikasikika sauti ya King Rich. Queen, mlete huyo mwanamke tuone jinsi gani anafurahia penzi la mchumba wake. Hapo sasa Queen Kate akatembea mbele ya kundi lao kumfuata Dr. Elizabeth, na kwa alikuwa anasikika Lukengelo ambaye alikuwa ameshikilia kile kijitabu cha kanuni akiwa anazungumza. Lazima wafe ili kusudi tuishi kwa amani, na huko tunakula bata, vinginevyo itakuwa ni hatari kwangu na kwa mheshimiwa pia. Hapo sasa Elizabeth alimtazama Joseph kwa macho ya kukata tamaa kabisa. Na kumbe uliniambia ukweli kabisa Joseph. Una sasa nimekuponza, tunakufa kifo cha aibu, alizungumza pale Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya Joseph kwa sauti ambayo ilikuwa imezidiwa na kilio cha kukata tamaa kabisa. Sikiliza Elizabeth, kilio kinalegeza mwili. Hebu acha kulia hapa, tunaondoka, fuata maelekezo yangu kama nilivyokueleza, alizungumza pale Joseph, na huku alikuwa anamtazama tu huyu kamanda wa kike pasipo mtu kujua kwamba kijana huyu alikuwa anafungua zipu ya mfuko wa nyuma wa begi ambalo Elizabeth alikuwa amebeba. Hapo sasa Eliza alipata nguvu kidogo, maana alikuwa anaamini kwamba anachozungumza Joseph ana uhakika kwamba anakitekeleza. Nikisema tatu unakuja nyumba yangu, sawa sawa, alinong'ona vile Joseph, na huku alikuwa anahesabia hatua za yule mwanamke mkomavu ambaye kwa sasa alikuwa hatua chache mbele yao. We mbwa, amini usiamini kwamba nitakukamata tu hivi karibuni, alizungumza vile Joseph kwa sauti kubwa ya ukali na kumshangaza kila mmoja akiwepo Elizabeth mwenyewe. Mpumbavu wewe, kaa kimya, alizungumza vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anarusha ngome kumtandika Joseph ambaye huyu ni kama alikuwa anasubiria kwa hamu kweli kweli kitendo kama hicho, maana aliudaka mkono wa huyo mwanamke Catherine mkomavu na kisha kumpiga kabali moja matata sana, na huku mkono wake wa kulia ulikuwa unazama kwenye mfuko mkubwa wa begi ambalo alikuwa amebeba Elizabeth. Alitoka na SMG isiyokuwa na kitako. Kaa nyuma yangu, alizungumza vile Joseph, na haraka sana Elizabeth alikimbilia mgongoni kwa Joseph ambaye sasa alikuwa amemkaba Queen Kate kwa nguvu sana. Alikuwa anamfanya kama kinga yake ya risasi, na bunduki alikuwa ameielekezea kwa King Rich. Zile kelele za askari sasa zikatulia. Wote waliinua silaha zao na kisha kumnyoshea walikokuwa kina Joseph. Kamanda, ni bora uwe mtulivu kusudi ni kuachie demu wako, alizungumza vile Joseph, na huku alikuwa amemkaba kisawasawa Queen Kate, na bunduki alikuwa ameelekezea kule ambako alikuwa amesimama kina King Rich. Na ni ukweli kwa jinsi ambavyo alikuwa pale, isingewezekana kabisa risasi mpige Joseph ama Eliza bila kumpata kwanza Queen Kate. Joseph, sasa tunafanyaje? Aliuliza pale Eliza kutoka nyuma ya Joseph. Hapa ni kama mimba tu, tunatokea tulipoingilia, alizungumza pale Joseph. Hapo hapo sasa Elizabeth alianza kurudi kinyuma nyuma. Alikuwa anafuatiwa na Joseph ambaye huyu alikuwa amemng'ang'ania Catherine kweli kweli. Rich, mbona huambii sasa wapige, wanaondoka wale? Alizungumza pale bwana Lukengelo kwa sauti ile iliyojaa lawama, lakini alishangaa kweli kweli bwana Lukengelo alikuwa anashushiwa zinga moja la kofi kutokea kwa King Rich. Nyamaza mpumbavu wewe, hauoni kuna nini pale? Alizungumza pale King Rich akiwa anamtazama kwa hasira kweli kweli kijana Lukengelo ambaye huyu alikuwa anaonekana akiyumba yumba kwa kizunguzungu kutokana na lile kofi. Shusha silaha zenu wapumbavu nyinyi, alipiga kelele nyingi King Rich, na huku alikuwa anaonyesha ishara ya kushusha silaha, na wale askari wake walifanya vile. Walibaki walikuwa na watazama tu wageni wao wakiwa na Queen Kate wakizidi kurudi nyuma. Hata walipofika mita 20 zaidi nyuma, walikuwa wameshafika kwenye vichaka virefu. Mara baada ya kuona walikuwa wameshafika mbali, Joseph alisimama, Eliza naye alisimama pia. Weka begi chini na kisha kimbia, alizungumza pale Joseph, na kisha alimgeuza Queen Kate na kutazamana naye uso kwa uso. Wakati ule Dr. Elizabeth alikuwa anavua begi na kuliweka chini. Muue kabisa huyo mshenzi, alizungumza pale Dr. Elizabeth, na huku alikuwa anaanza kuifuata njia ambayo alikuwa ametumia kuja. Na kuacha wakiwa hai, na kuacha ili ufikishe ujumbe kwa hao mabwana zako, waambie kwamba wasitufuate, vinginevyo hataweza kubaki hata mmoja, alizungumza pale Joseph, na kisha akamtwanga yule mwanamke kichwani na ile bunduki yake kwa nguvu. Yule mwanamke akajibwaga chini na kisha akaokota begi lake na kuanza kukimbia kumfuata Dr. Elizabeth ambaye huyu alikuwa ameshafika mbali. Alikuwa anakimbia kufuata kichochoro ambacho alikuwa amejia. Wakati ule sasa nyuma yao pia ikasikika sauti ya kundi la King Rich ambalo hili lilikuwa linawafuata kwa nyuma na huku alikuwa anapiga risasi ovyo. Ingia kulia, alizungumza pale Joseph akiwa anamwambia Dr. Elizabeth Leonard ambaye huyu sasa alikuwa ameshamkaribia, na Dr. Elizabeth alifanya kama ambavyo alikuwa anaambiwa. Huko nako kulikuwa ni bonde kidogo, na Joseph naye akajirusha upande ule. King Richard sasa alipofika pale alipoangukia mwanamke wake kwenye kiti, alichuchuma na kisha kumtazama, na huku askari wake walikuwa wanaendelea tu kuwakimbiza kina Joseph na Elizabeth, na sasa walikuwa wanapiga risasi hovyo kuwaelekezea wakina Joseph kule ambako walikuwa wamekimbilia, na kwa sasa walikuwa hawaonekani kabisa. King Rich akamwona mpenzi wake akiwa katika hali ya mawenge fulani hivi. Wakati ule ule pia Lukengelo naye alikuwa ndio anafika pale ambapo alikuwepo King Rich. Alikuwa na kile kijibasha ambacho kilikuwa na kitabu cha kanuni mkononi mwake. Vipi, amekufa? Aliuliza vile bwana Victor Lukengelo, na huku alikuwa mwenye wasiwasi mwingi tu. Mzigo wako si umeshaupata au? Aliuliza vile King Rich bila kumtazama Lukengelo. Ndio kamanda, nimeupata, alijibu vile Lukengelo kwa sauti ile ile ya uoga. Haya, ondoka zako sasa. Hakikisha mzigo unafika salama, alizungumza vile King Rich, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama mpenzi wake ambaye huyu sasa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anaanza kukaa sawa.
Na vipi kuhusu akina Do? Alikuwa anahitaji kuzungumzia Bwana Lukengelo pale pale. Sasa King Rich akainuka ghafla na kumuonyesha bastora kichwani mwake. Ina maana kwamba unaona sisi tunacheza hapa. Nimesema ondoka mpumbavu wewe. Alizungumza pale King Rich kwa sauti kali iliyojaa hasira. Hapo sasa Bwana Lukengelo alitumwambia sana kufuata kule walikoelekea askari wa Ihumba ambao hawa walikuwa wanakimbia kuwafuata kina Dr. Elizabeth, na kwa mara kwa mara alikuwa anaanguka na kujiokota kisha kuendelea na mbio zake vile vile. Lukengelo alikimbia sana na alikuwa anapishana na askari watano ambao hawa walikuwa wanarudi kwa bosi wao ili kusudi kumsaidia kwa swala zima la ulinzi, na wengine walikuwa wanaendelea tu na msako. Dakika 5 mbele kijana Lukengelo alikuwa ameshafika kwenye gari yake ambalo hili alikuwa amelificha kwenye kichaka kimoja pembeni ya barabara. Lukengelo sasa wakati amefika gari yake akawa anakumbuka maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Joseph. We mbwa Lukengelo, amini usiamini kwamba nitakukamata tu hivi karibuni. Alikuwa anakumbuka maneno hayo baada Lukengelo aliingia kwenye gari na kisha kuliwasha, na huku alikuwa anakiweka kile kibasha kwenye siti ya pembeni yake. Akaondoa gari kwa spidi kali sana kuifuata barabara ya Matibila kabla hajaikuta njia panda na kukata kushoto kuelekea Mlete kwenye maunganikio ya barabara kuu ambayo hii inakwenda kwenye mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara, barabara ambayo aliitumia kujia huko alipopuma ili kusudi kutekeleza mpango wao wa kuwanasa Dr. Elizabeth Leonard pamoja na Joseph Kisona na kukipata kitabu chenye kanuni ya kutekeleza dawa ya kuondoa vimbe za kwenye mirija ya uzazi wa kina mama yani fibroid, tatizo ambalo limekuwa kubwa sana kwa kina mama na wengi wakiishia kufanya operation na kutoa vizazi vyao. Gari iliendelea tu kutimua vumbi kwa spidi kali iliyokuwa ikionekana kwenye spidi mita kama vile ilipo kwenye rami mpya kabisa. Dereva Lukengelo sasa alikuwa ameshaanza kuondokewa na uoga. Alianza kujiona picha ya jinsi atakavyopata pesa nyingi sana kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa ameifanya kama vile ambavyo alikuwa ameahidiwa. Akachukua simu na kisha kubonyeza namba za mwenyekiti ambazo hizi ziliita kidogo na kisha kupokelewa. Vipi, niambie Lukengelo, mafanikio vipi? Ilisikika sauti tulivu kabisa ya mwenyekiti Bwana Ntandara akiwa anaonekana alikuwa ndani ya chumba kidogo tulivu hivi. 75 mheshimiwa, alizungumza pale Lukengelo akiwa katika mwendo mkali sana kwenye gari. 75 kivipi tena Lukengelo? Acha mkato mkato bwana, zungumza bwana, alizungumza pale mwenyekiti kwa sauti tulivu kama ya mwanzo. Hapo sasa Lukengelo akajikoza kidogo na kisha alifunguka. Mzigo ninao mkononi mwangu hapa mzee, lakini tatizo ni kwamba yule kijana mshenzi amewatoroka akina Rich bwana, na mbaya zaidi amekimbia na Elizabeth, alizungumza pale Lukengelo kwa furaha kweli kweli. Okay, sasa sikiliza, tukutane Luhuila sasa hivi, nisubiri daraja la pili hapo karibu na kiwanda cha umeme, alizungumza pale Bwana Ntandara. Mara baada ya kukata simu ile, sasa mwenyekiti Bwana Arthur Ntandara alitoka chooni na kisha kurudi ofisini kwake ambako aliwakuta watu ambao hawa alikuwa anazungumza nao. Walikuwa wanamsubiria katika kikao hicho ambacho huwa wanakifanya mara kwa mara. Alikuwa amewaacha aliposikia simu yake ilikuwa inaita kwa mtetemo, yani vibration, ambayo hii alikuwa ameiweka kwenye simu moja tu, ambayo hii alikuwa anawasiliana na Bwana Lukengelo peke yake. Na ndiyo maana ilikuwa ni rahisi kwa mwenyekiti kugundua swala hilo la simu ambayo hakutaka kabisa kuipokelea mbele ya wenzake. Aliaga kwamba alikuwa anakwenda chooni ambako alipokea simu na kisha kuongelea huko huko. Ah, jamani, sasa nadhani huu ni muda wa chai. Wacha niende kunywa chai kwanza na kisha tukutane baadaye kwa maongezi zaidi, alizungumza pale mwenyekiti na watu walitoka pale ofisini kwake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na sasa hivi pia tunaona hata huyo Bwana Arthur Ntandara pamoja na kijana wake Bwana Victor Lukengelo nao walikuwa njia moja. Sasa tunashindwa kujua hapa ni kitu gani ni kitu gani. Bwana, tuendelee kupata majibu zaidi kwenye sehemu zijazo. Ijayo itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo Mkononi, na mimi naitwa Felix Mwenda.